Nani? Baby, love you. I miss you. Nakupenda, nakupenda sana. Natamani uje Africa, baby. Nimekumisi. Oh my God. Inafurahisha sana. Unajua Watanzania au Waswahili kwa ujumla wanapenda kuzua au kuongea anavyojisikia mtu. Naona. Wangenifurahisha sana kama wangeniambia tunaomba tuione passport yako ili waweze kupiga picha ya waione.
Wa Afrika sisi wakakomenti vitu vingi sana. Sauti yako unaibana sana mama. Bana, unajifanyisha uzungu gani ambao wewe unao?
Sikiliza, ngoja nikwambie. Mimi nimezaliwa nafikiri miaka nimeshaitaja, sawa? Siwezi kurudia, japokuwa Watanzania wana system moja. Msanii akikwambia na miaka 10 ongeza 10 mbele, sawa? Lakini mimi ni Mswahili ambaye nimeenda shule, sawa? Ni bane sauti ili nataka mume au nataka pesa. Mimi nina pesa tayari nayo.
Unasema unajifanya uzungu sana kisa umekaa huko uzunguni.
Sijifanyi. Ile ni reality. Sijifanyi. Hata wao wakienda kule watakopi baadhi ya vitu vya kule.
Haya, leo tena tuko na Tunda, mtoto wa kijana Shine, mtoto wa yule bibi wa miaka 60. Sasa baba yake wa miaka 27. Kuna vitu vingi sana ambavyo tunahitaji kujiuliza na kuvifahamu kutoka kwake tena, kutokana na mambo ambayo mengi sana yanaendelea kwa mitandaoni, na vipi kuhusiana na harusi, kwa sababu tumeona mambo mengi sana kwenye kuvishana pete, na yeye alikuwa wapi siku hiyo. Mambo yalikuwa yamenoga sana ile siku. Vipi lakini dada?
Salama, habari za saizi?
Kwema.
Kwema.
Tungependa kufahamu dada yetu Tunda, jina lako zuri kabisa, Apple.
Yeah, APPLE, Apple. Ni kweli. Siku ya kuvishana pete mama, mimi nilikuwa nimepata safari, nilikuwa nimeenda Burundi. Nilikuwa na shida kidogo pale kwa sababu nina biashara nafanya. Yeah, nilikuwa Burundi. Yeah.
Lakini ulikubaliana na hiyo tarehe au labda ukusema labda tarehe ipelekwe mbele?
Sikutaka kumwekea uzio mamangu kwa sababu unapokuwa umekataa mara ibilisi anasimama, mambo yanaweza kawa sivyo ndivyo. Kwa hiyo nilitoa go ahead. Yeah, niliruhusu. Yeah.
Haya, sasa tunataka tufahamu mambo ambayo mumeyapanga nyie, kwa sababu upande wa kiume wametuambia kabisa kamati zipo karibia, wamefanya mara 4, mara 3, wanaenda kuvunja kamati ya 4. Sasa kwa upande wa bibi, upande wenu wa kike, tunataka tufahamu mipango ya harusi ipo vipi,
Kama nilivyoelezea mwanzo kwamba sisi tuko vizuri, tumeshajipanga na ratiba yetu ilikuwa kwamba kila kitu tufanye wenyewe. Tutaka participate wenyewe, lakini kama Waafrika wenzetu na Watanzania kwa ujumla wamelaumu sana kwa nini tunakuwa wachoyo. Yaani tunapokataa michango tunamaanisha kwamba tunakataa ukaribu wao. Kwa hiyo baba yetu akawa ametuomba kwamba tuungane na raia tuwe wamoja. Kwa hiyo baba ametoa namba yake, namba elekezi ambayo mkifuatilia kwenye mitandao mtaiona, muweze kutuma michango yenu kupitia namba ya baba. Hivyo tu. Na zaidi kwamba baada ya wiki 2 ndio harusi inafanyika. Kwa hiyo tarehe rasmi nitaitoa pia mtandaoni. Yeah.
au isogeze mbele kwa ajili ya michango?
Tutaangalia kwa sababu tunampa nafasi baba kama baba, lazima tumpe heshima yake kwamba yeye akisema anasogeza sisi tunakubali, akisema kwamba hasogezi pia tunakubali. Yeah.
Kaa vizuri tuone, uangalie hivi. Aha. Haya, hapo unapendeza kabisa mwenyewe. Haya sasa, tunataka tufahamu kuna kikomo labda kwenye hiyo michango ambayo wenyewe mnasema labda sasa hivi mwashirikishe Watanzania au watu ambao labda wanatamani kuwachangia kwenye hiyo harusi, na mwanzo mlikuwa hamtaki kuchangiwa.
Mimi upande wa kikomo siwezi kusema sana. Nafikiri baba ataeleza zaidi kwa sababu mimi nimejitosheleza. Mimi nimejitosheleza na bajeti yangu iko vizuri. Kwa hiyo baba anaweza akaeleza kwamba kama kuna kikomo au hamna kikomo. Nafikiri baba atasema.
Yeye kwa upande wake alisema hamna kikomo, yani yote utajisikia, ukitaka uchangie 500 mia ngapi, au ukitaka uje wewe uje tu free.
Kumbe alishasema, basi mimi naungana na baba. Yeah. Ni hivyo.
Haya bwana, lakini watu ikafika mbali sana wakasema wewe bwana, hata hiyo nchi ambayo unasema mume wako anaishi huko na wewe umeishi huko ni uongo, unadanganya. Yaani hata kuitamka tu unashindwa.
Oh my God. Inafurahisha sana. Unajua Watanzania au Waswahili kwa ujumla wanapenda kuzua au kuongea anavyojisikia mtu. Naona? Wangenifurahisha sana kama wangeniambia tunaomba tuione passport yako ili waweze kupiga picha ya waione. Either yani wangeomba evidence yoyote ingekuwa ni vizuri zaidi, lakini wanaongea ongea tu. Inakuwa yani hainishtui. Yeah. Kama wanaamini waamini, lakini kama hawaamini, waliokwenda Amsterdam wanajua kwamba ndege inapotua Amsterdam na unapohitaji kwenda Netherlands unaweza ukatumia train ya umeme, unaweza ukapanda usafiri mwingine wowote, umeelewa? Kwa hiyo waliokwenda pale wanajua. Na kile ndo kituo kikubwa, hata watu wanaokwenda Norway lazima wapite Amsterdam. Yeah.
Kwa mimi hapa nikisema niombe passport
Unapata, usipate kwa sababu gani? Unapata na kuonyesha.
na unatembea nayo mdote?
Hapana, sio muda wote, ukini promise tena nakuja nayo. Yeah. Ili waweze kuona nchi nilizoingia. Yeah, watajiridhisha.
Miuli kama yote pale.
Habari ndio hiyo. Habari ndio hiyo. Yaani mimi ni proud kwamba nimeingia Dachi, wakati Dachi mimi naishi kule na watoto wanachekesha sana. Yeah.
Kwa sababu watu hawaamini hili swala, ndio maana labda wanajaribu kuchimba kiundani zaidi kutokana na mambo ambayo yanaendelea. Wanaona kama drama fulani, lakini kumbe wewe ni mtoto wake kabisa na unaishi nje, na huku ni kama umekuja kwenye matembezi ya kusimamia swala zima la harusi.
Okay. Unajua watu, kila mtu anaongea vyake. Mfano mdogo, Vanessa Mdee, sawa? Asingeonyesha familia yake, so angesema pia labda anajiuza, anafanya nini, anafanya nini, lakini sio kweli. Yeye keshatoboa, ana maisha, kampata mume. Yeah, umenielewa? Lakini mwanzoni walikuwa wanakataa. Lakini sasa hivi wamekubali. Yeah, watakubali. Mimi ninavyo vitu ambavyo nikiwaonyesha waliokwenda nje wote wakiona wanasema ni kweli. Yeah.
Haya bwana. Basi na sisi tutafanya jitihada tuwaonyeshe ukweli, kwa sababu sisi kazi yetu ni kuonyesha ukweli na mambo ambayo yanaendelea. Tutaonyesha hata clip ambazo labda hupo huko, labda wajue kweli ulikuwa huko.
Yeah. Yani wasipate shaka. Yani sio clip tu. Nitapiga kabisa video waone nyumbani kwangu. Yeah, nini clip? Waone kabisa, waongee na mister, waongee na watoto hivyo. Yeah. Ehe.
Haya bwana, lakini wakafika mbali sana hawa watu wa dunia hii, wa Tanzania hawa, wa Afrika sisi, wakakomenti vitu vingi sana. Sauti yako unaibana sana mama bana, unajifanyisha uzungu gani ambao wewe unao?
Sikiliza, ngoja nikwambie. Mimi nimezaliwa nafikiri miaka nimeshaitaja, sawa? Siwezi kurudia, japokuwa Watanzania wana system moja. Msanii akikwambia na miaka 10 ongeza 10 mbele, sawa? Lakini mimi ni Mswahili ambaye nimeenda shule, sawa? Ningepata kumpata mtu mmoja ambaye hata nilisoma naye chekechea ili aweze kunisaidia kwenye voice hii. Ingekuwa better. Tutajitahidi, tutapata watu niliosoma nao. Wanaweza wakaambieni. Kwanza hivi naweza nikasema kwamba imeganda kwa sababu nimekuwa mtu mzima. Wakati nilivyokuwa mtoto ilikuwa ni bomba zaidi. Yeah.
Unaweza kutukumbushia wakati upo binti ujana wako?
Siwezi tena, nishakuwa mtu mzima. Siwezi. Ehe. Bibi yangu mzaa mama mpaka anakufa alikuwa na sauti ndogo sana. Bibi mzaa mama. Sasa mimi inakuwa maajabu gani?
Mbona mama yako huyo sauti yake kidogo yeye ipo, yani kawaida, si tofauti na
Ndio maana ukaambiwa mtoto anaweza akachukua babani, akachukua mamani. Umeelewa? Nimekutajia bibi, sikukwambia mama.
Si unajua? Ni bane sauti ili nataka mume au nataka pesa. Mimi nina pesa tayari nayo.
Unasema unajifanya uzungu sana kisa umekaa huko uzunguni.
Sijifanyi. Ile ni reality. Sijifanyi. Hata wao wakienda kule watakopi baadhi ya vitu vya kule. Sijifanyi. Tena mimi ndo najiona Mswahili. Najiona Mswahili kweli kweli.
Na watu wanasema kwamba huo mtaa ambao umesema, mbona watu hawakufahamu?
Oh my God.
Kule watu wanafahamiana bwana, ule Mswahili, Waswahili wenzetu, watu wa Tanzania wanafahamiana. Wewe hawakufahamu.
Sasa sio hilo tu, litazuka na lingine. Wanaweza kusema waliniona red eyes najiuza. Make mambo yameshaanza kuwa mengi. Umenielewa? Kwa hilo wameshaanza kudoubt. Basi watasema hata ninakofanyia kazi sifanyi, mume sina, watoto sina. Sikiliza, sehemu ya maisha usiogope, sawa? Ukiamua kusema lako unasema. Na mimi nilisema kwa sababu nilikuwa najiamini, sawa? Sikusema kwa sababu ya kujisifia, sikusema kwa sababu nina shida ya mtu, sikusema kwa sababu ninahitaji kitu. Umenielewa? Nimesema kama nimesema. Hivyo tu. Yaani hivyo. Vyovyote wanavyosema waseme, lakini mimi nimesema. Yeah.
Haya bwana, kwa sauti yako hiyo iliyobarikiwa mzuri, na unasema kipindi upo binti ilikuwa zaidi ya hapa. Hebu tukumbushe huba lako ambavyo labda ukimwambia baba mume wako huko halipo, kwa sauti nyororo mzuri, wakomeshe.
Nani? Baby, love you. I miss you. Nakupenda, nakupenda sana. Natamani uje Africa, baby. Nimekumisi. Yeah.
Unamwambia baby, mume.
Yeah. Natamani ajue Kiswahili kwa sababu yeye anajua sana French. Unajua ni mtu wa Kongo.
Unaweza kumwambia basi Kikongo, Kifrench ili uwe ujumbe mzuri zaidi.
Naweza lakini sitaki kuongea, napenda lugha yangu. Naweza.
Au mara nyingi unaongea naye Kiswahili unamfundisha.
Na tunapenda kuongea Kiswahili kwa sababu sitaki watoto wasijue Kiswahili. Nikija nao nyumbani wasipate shida. Yeah. Lakini najua. Najua sana. Yeah.
Wengine hapo watasema bwana, mbona kwa nini kama anajua basi aongee hata kidogo, hata kusalimia.
Siwezi kuongea kwa sababu naweza nikaongea nikaonekana pia sijui. Umeona eh? Yeah. Nawezekana nikaongea nikaonekana tena sijui, wakati mimi najua na yeye ndio mwalimu wangu. Umeelewa?
Haya, hapo kwanza imetisha tu kwenye hiyo sauti tu. Wenyewe watasema kwamba bwana, kuna sauti hiyo, ndo sauti ya kumuita baby na hii sauti ndo ya kuongea. Hapo umetutofautishia.
Yeah, kidogo. Kidogo sana na sijaongea kitandani. Ile anasikiliza baba tu. Yeah. Hiyo ni ya public, wakiwa watu wengi unaongea hivyo. Lakini nikiwa na mzee, ya namng'ata sikio, kuna maongezi yake.
Uzungu mwingi.
Amna, Uswahili tu.
Haya, hii harusi itakuwa ni harusi ya namna gani? Hebu tuweke wazi. Itakuwa ni harusi ya kawaida tu, ukumbi wa kawaida, au ni harusi ambayo itakuja kuvunja rekodi hapa Tanzania?
Mimi napendaga kuongea kwa kweli, napendaga kuwa mwazi. Mimi natamani iwe ya kuvunja rekodi, mimi kama mimi. Yeah, mimi napenda iwe ya kuvunja rekodi. Yeah. Zisifanane na harusi zingine. Kwa sababu tayari mama yangu walishamponda sana, walishaongea sana, nataka iwe kihistoria. Yeah.
Haya, kuna mawili jamani katika mambo ya kuvunja rekodi. Kuna mambo mengi sana ambayo yanaweza katokea kwenye kuvunja kwa rekodi. Tunaomba tu yawe mambo mazuri.
Mambo ni mazuri kwa sababu hata usalama utakuwepo. Yeah, tutalilipa jeshi kwa niaba ya ulinzi, kwa hiyo hakuna shida. Yeah.
Unahisi gharama itakuwa ni kiasi gani mpaka kumaliza hii shughuli zote? Kwa sababu tangia mmeanza mambo ni moto, mara sijui hivi, mara sijui party hii, mara party hii, mara kuveshana pete, mara sijui nini. Gharama itakuwa imekosti ngapi mpaka kumaliza tu mambo ya shughuli yote?
Yeah, kwenye interview iliyopita nilikwambieni kwamba mimi si msemaji sana kwa sababu mimi ni mtoa pesa tu. Wanaofanya budget ni wadogo zangu pamoja na baba na mama. So nitakuwa sio mkweli kama nitakuwa nimeongea kwamba itakuwa 1 2 3, hapana.
Hilo siwezi kulizungumzia, lakini pesa yoyote wakisema itapatikana, hamna shida. Yeah.
Haya. Una kitu gani labda cha kuambia labda watu sasa hivi ambao labda walikuwa na diss au wanaongea namna mbaya kwa na jinsi wanavyoona kwa mama yako, wanamsemea maneno mabaya, wanamkashifu, wanamtukana, mchawi, unamloga we mtoto, Shine kijana tu mdogo, mwache aende kwenye maisha yake, atafute mabinti wadogo lika lake. Unawaambia nini sasa watu ambao labda wameongea maneno mengi sana mpaka sasa hivi?
Unajua Mswahili akiamua kuongea unampa nafasi aongee, sawa? Na walio wasomi huwa hawaongei sana. Ukimwona huyu anaongea alafu ni msomi, si msomi, alisindikiza wasomi. Lakini msomi kama msomi huongea pointi moja tu yenye msingi na yenye maana, sawa? Na inakuwa na mashiko. Lakini ukimwona mtu ana tantarira nyingi, like oh God, ngoja niache. Ni mtu ambaye hana
Nataka ongea na Kiingereza hapa, lakini umejishtukia.
yeah, nimejishtukia.
Unaona kama watakuongelea sana.
Watandiss. Inaonyesha kabisa kwamba ni mtu ambaye hana elimu. Yeah, hana elimu. Na kama hana elimu, twende na hivyo hivyo. Kwenye safari hawapandi nani wasomi watupu, sawa? Wanapanda na wasiosoma, wote tunasafiri kwenye jahazi moja. Kwa hiyo
Kwa hiyo unamaanisha wale wote ambao labda wanaongea, wana comment vibaya ni watu ambao hawajasoma.
sio hawajasoma, yani wana upeo mdogo ya ufinyu wa ufahamu. Ya wangekuwa na ufahamu hivi, twende kweli kwenye reality, sawa? Watu wote wanaodili na wanawake wanadili na wanawake wenye kulingana umri, eh? Yaani hii Tanzania tu wanadili na wanawake wenye kulingana umri. Mbona wako wakaka kibao wanatembea na wamama wakubwa, sawa? Kwa sababu hawajaonekana kwenye media, ndio maana unakuta vitu vyao havionekani. Lakini kwa sababu mama yangu amefanya kitu ambacho ni cha maana, ndoa, alafu watu wanamdisi. Oh my God. Oh, I failed to explain.
Jamani, mmepata hapo? Ujumbe umewafikia. Jamani, muwe mna upeo wa kujaribu kunyambua vitu ambavyo mnaambiwa au mnavisikia, mnavitazama. Jaribu kabla ya kucomment chochote, jaribu kufikiria namna ambavyo una comment. Comment kawaida tu, lakini isizidi mipaka. Kwa kile kitu ambacho mtu amekizungumza kutoka kwa uelewa wake au uelewa wao katika familia yao. Mwisho siku inaonekana familia ya hovyo wenyewe wanaposema.
Yeah, hovyo. Yaani mfano mdogo kwamba yule kijana alokuja akajitokeza akasema yeye ni mama yangu ni bibi yake. So alizaliwa na nani? Si amekurupuka tu from nowhere kwamba mimi ni mjukuu na hivi na hivi hivi na hivi hivi na hivi. Kwa hiyo hata hao watu wanaotantalila ni kama hao, yani Waswahili. Afu pia hawana kazi za kufanya. Wangekuwa na kazi wangekuwa busy na wangetusapoti, wakaja wakala wakanywa, yeah, wakaiona dunia ilivyo. Hivyo tu.
Dunia ya upendo.
Yeah.
Kijana na bibi. Haya bwana. Tunafurahi, tuna enjoy jinsi gani ambavyo unajiachia, una confidence ya kuelezea.
Hi.
Haya, tuambie sasa neno la mwisho kabisa ili tufunge mjadala kuhusiana na mambo ya harusi.
Yeah. Karibuni sana kwenye harusi ya mama yangu. Baada ya wiki mbili harusi itafanyika na itakuwa nzuri, itakuwa bomba. Tunawakaribisha wote wale ambao wametaka kusapoti hii harusi kupitia baba. Namba elekezi baba katoa, lakini kwa upande wangu mimi niko vizuri, hakuna shida, nimejipanga. Yani nafikiri unayetaka kucomment, naomba tuonane siku ya harusi tuongee face by face. Karibu. Yeah, nataka tuongee uso kwa uso ili nikuelekeze natoka mtaa gani. Si unahitaji kujua mtaa? Njoo tuonane siku ya harusi.
Hivi mtaa kweli ukutaja?
Nataka nimtajie sasa uso kwa uso. Yeah. Yaani uso
Hivi kweli kule watu wanajuana kwamba huyu ametoka Tanzania, wewe mnajuana?
sio kweli.
Mna umoja huo?
Umoja upo, ni kweli kabisa umoja upo. Yeah, na kuna rais na kuna yani viongozi kwa ujumla. Yani kabisa Lakini mpaka wewe ujiunganishe kwenye group. Sio tu from nowhere mtu aje agonge nyumba yako. Wewe ni Mwafrika, wewe ni Mtanzania. It makes sense. Wewe inakuingia? Acheni uchizi bana, msifanye hivyo.
Tunasema mbona tumfahamu?
Msifanye hivyo, msifanye hivyo. Basi ukisema hivyo hata Burundi nilotoka juzi hawanijui tena.
Eti Burundi juzi umevuka mipaka.
Hapo tu nimepitia Mugina. Nimepitia Mugina, nimeenda Buyenzi, barabara ya 16. Haya, ulizeni na huko nilikuwa wapi? Yeah, waulizeni.
Haya bwana, nadhani mimi nakuwa na enjoy sana nikikutana na mtoto wa huyu bibi, huwa na enjoy sana. Apple Tunda.
APPLE. Apple.
Hilo jina. Ina maana watu wakikutafuta hata mtandaoni watakuona kwa jina hilo?
Yeah, Apple.
Apple nani?
Apple.
Apple kama
Bonaventure, Bonaventure. Jina la Kidachi hilo, la Kitaliano.
la mume.
Yeah.
Apple nani?
Nah, sitaki tena.
Jamani, na enjoy sana. Mumesikia hapo jina lenyewe tu la Kidachi. La mume wake huyo ambao ni Mdachi. Sasa wewe ambao hujasubscribe basi subscribe ili upate matukio yote ambayo tunayoweka hapa. Hakika utaenjoy na utajifunza mambo mengi sana ya kijamii.